Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza somo moja zuri sana, zuri sana, linaitwa amani ya kweli. Sema amani ya kweli. Sema tena amani ya kweli.
Amani ya kweli.
Amani ya kweli.
Amani ya kweli.
Sema ee Mungu, nipe amani ya kweli ninapomaliza mwaka huu.
Nipe amani ya kweli ninapomaliza mwaka huu.
Sema ee Mungu, nipe amani ya kweli
Ee Mungu, nipe amani ya kweli ninapomaliza mwaka huu na kuanza mwaka mwingine 2025, nipe amani ya kweli.
ninapomaliza mwaka huu na kuanza mwaka mwingine 2025. Nipe amani ya kweli. Tuna dakika chache za kujifunza, pata utulivu. Tuna siku mbili mbele za kumaliza mwaka huu, lakini ni siku nyingi kwa sababu shetani yuko kazini mwisho wa mwaka. Yuko kazini. Watu wanaoamini mizimu hivi ninavyokuambia wanachinja kafara kwenye madhabahu saba. Ndio maana unaona mwisho wa mwaka kunakuwa na ajali nyingi. Nishakwambia ajali sio bahati mbaya, ni tukio lililotokea katika ulimwengu wa roho. Lakini kwa sababu hatuwezi kuona katika ulimwengu wa roho, ndio maana tunaona ni bahati mbaya. Kitabu cha Ufunuo kinasema, sio andiko langu la leo, anasema alimuona mauti na kuzimu akipanda juu ya farasi, alafu akaamuliwa kwenda kwa wanadamu. Hicho ni kipindi cha dhiki kuu. Kwa hiyo mauti sio tukio, ni roho. Kwa ukiona ajali, roho zimeamuliwa kwa ajili ya ajali. Lakini tulio ndani ya Yesu hatuna kafara nyingine zaidi ya kafara moja tu iliyotolewa, anaitwa kafara Yesu Kristo, ambaye kwa huyo damu yake ilimwagika. Biblia inasema yeye akisha kumwaga damu yake, damu yake inanena mema mpaka leo. Ndio maana hatulogwi, hatufanyi chochote, wachawi hawana nguvu kwetu. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu inanena mema mpaka leo. Wala hatuna sadaka ya ukombozi, kwa sababu Yesu alishatukomboa. Kwa hiyo hizi siku mbili ni siku za kuomba. Pamoja na kwamba tumekombolewa, iko mitego ya shetani kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, familia zetu na koo zetu, ni kuzifunika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea habari ya amani ya kweli. Amani ya kweli. Kama amani ya kweli ipo, maana yake kuna amani ya uongo. Amani ya kweli ni ile amani ambayo ikija haiondoki. Wako watu leo naongea na humu, walipata amani ya mwezi mmoja, leo wana machozi. Naongelea habari ya amani ya kweli. Biblia inasema baraka ya Mungu tajirisha, wala haichangamani na nini? Wengine wanasema huzuni, wengine wanasema juto. Kwa maana nyingine, amani ya Mungu ikija kwako haichangamani na majuto. Inawezekana ulipata mchumba juzi ukacheka wiki moja, leo una machozi. Haikuwa amani ya kweli hiyo. Inawezekana ndoa yako ulienjoy miezi mitatu, leo unalia. Haikuwa amani ya kweli hiyo. Amani ya kweli inadumu. Haleluya. Haleluya. Iko amani ya kweli, ndio nataka kufundisha leo. Amani unayotakiwa kuitafuta inaitwa amani ya kweli, sio kufarijiwa. Kuna amani alafu kuna kufarijiwa. Mtu anapita kwenye amani wiki moja, mwaka mzima analia. Huyu alipita kufarijiwa, hakupata ile amani ya kweli. Lakini siku ya leo Tunapomaliza mwaka huu tutakuwa na maombezi ya kutosha, watu wanaoitafuta amani ya kweli.
Yes.
Na leo tutaondoka na amani ya kweli.
Amina.
Amen. Kama unaamini hivyo mpigie Yesu makofi. Kwa sababu kumpigia mimi hapa nimeandaliwa ni ubiri, Yesu ndio anaongea. Kwa hiyo kumpigia makofi sio unampigia Mwakabana, unampigia Yesu anayekupa amani ya kweli. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27a. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27a. Biblia inasema, naomba tusome wote mstari huu kwenye Yohana 14 mstari wa 27. 1 2 3. Naomba tuhubiri pamoja. Hebu tusome kwa nguvu tena. 1 2 3. Basi tuishie hapo. Nimesema A, si ndio? Hiyo B tuachane naye, tutaisema. Anasema amani na waachieni. Huyu ni Yesu. Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kumbe kuna amani Yesu anaitoa, alafu kuna amani ulimwengu unatoa. Sasa jiulize, wewe umepewa hiyo amani na nani? Anasema vile niwapavyo mimi Yesu, si kama ulimwengu unavyoweza kuwapa. Yesu alijua ulimwengu ukikupa amani utalia kesho. Ulimwengu ukikupa furaha utalia. Lakini Yesu alijua akikupa furaha au amani, ni amani ya kweli, ni amani ya kudumu, ni amani ambayo haikomi. Lakini watu wengi leo wa kanisani na wameamua kuichagua amani inayotokana na dunia. Dunia inatoa amani, lakini ni amani ya kitambo. Wako watu leo hapa waliwaweka watu kwenye moyo kwa sababu wamewafariji siku tatu, wakasema huyu ndio rafiki yangu mpenzi. Waliambiana na siri nyingi. Leo wameblokiana. Kienda ukisema hebu niambie habari za furaha, kabla hujamaliza sasa sitaki kusikia. Lakini kuna kipindi walikuwa wanacheka, wanapostiana, wanakutana sehemu, wanakula, kwa sababu walikuwa kwenye furaha inayotokana na dunia. Mithali inasema, mwanangu, nipe moyo wako. Mungu anautaka moyo wako, lakini bahati mbaya sana moyo ambao unatakiwa na Mungu umempa mtu. Umempa mtu ambaye anaweza kukupa furaha leo, kesho akakuacha. Mungu anasema kwenye Mithali, mwanangu, nipe moyo. Alafu moyo umempa Hamisi. Sema moyo wangu nimempa John. Alafu ukishampa John, siku mbili umenenepa, kuja kanisani, barikiwe sana. Furaha ya John. John amejaa kwenye moyo. Unaweza kuongea naye mpaka asubuhi. Badilisha pose, unaweka mguu juu kwenye dirisha, unaweka huku, hauelewi. John amejaa kwenye moyo. Lakini wakati Mungu anakuambia, mwanangu simpe John moyo, mwanangu nipe mimi moyo. Inawezekana moyo wako umempa mme wako, moyo wako umempa mke, kwa sababu anaitwa mke. Wako watu walioana kwa sababu ya furaha, mioyo yao wakawapa waume zao, wakawapa wake zao, leo wameachana. Moyo mpe Mungu. Ndivyo maandiko yanasema, mwanangu nipe moyo, kwa sababu mwanadamu anaweza kubadilika muda wowote.
Peace.
Mwanadamu ana kawaida ya kubadilika.
Yes.
Leo anakuambia mama mdogo, Unajua nakupenda sana. Wewe ni mama yangu mzuri sana. Hivi na hivi. Unaenda unanichomea na kanyama na kakuku kidogo. Kesho hutoamini. Unajiuliza, hivi ni yule tuliyekula nyama naye juzi? Ni huyo huyo, ni mwanadamu. Nishawaambia hapa, Yesu anapoenda Yerusalemu, niliwaambia watu walikuja wa Yerusalemu. Wanasema hosana, hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, wanampigia nini? Kelele, wanampigia Yesu mfalme. Yesu anaangalia mioyo yao, anajua hawa wanaitwa wana wa Adamu. Wana wa Adamu ni vigeugeu. Akashangaa ameitwa kwa Pilato. Wale waliokuwa wanampiga makofi, sasa wewe huyo msulubishe. Anasema labda kwa sababu walikuwa wengi watajitetea. Sasa mwacheni Baraba, huyo tumsulubishe. Walikuweko kumshangilia juzi. Fikiria Yesu angewapa moyo wake watu wa Yerusalemu, angekuwa disappointed sana siku ile. Lakini Yesu kwa sababu ni Mungu alijua wanadamu usiwape moyo. Naongea na wewe leo. Inawezekana vilio vingi ulivyo navyo ni kwa sababu moyo wako ni mwepesi wa kuwapa watu. Nimekutana na mchumba juzi, moyo wote umetoa. Nimekuacha baba, niombe mimi natamani kujiua. Kujiua nini? Nilimpa moyo nani? Isaya. Nani alikwambia umpe moyo? Biblia inasema mwanangu nipe moyo, sio Isaya umpe. Au unafundisha mafundisho magumu? Wanandoa hapa anasema mbona kama anatuharibia hivi? Mimi nahubiri injili, sio ndio Pastor Veda? Yesu asemi Rahabu akupe moyo. Anasema mpendane. Moyo ni mwa Mungu. Watu wengi leo wamejiua kwa sababu ya moyo. Wakigombana, unajua moyo ni kama unaachanisha kiungo. Ndio maana madaktari watanielewa. Unapofanya surgery kuna sindano inachomwa, si ndio? Kwa sababu unajaribu kufanya kutenganisha kiungo. Unapompa mtu moyo, tafsiri yake unaunganisha. Anakuwa ni yeye, wewe ni yeye. So siku mnaachana ni kama ule moyo unaupasua, na unaupasua bila ganzi. Niliwahi kumpa mtu moyo mimi. Wangapi wanataka kusikia? Kabla ya Agnes, sio ni kabla ya Agnes. Nilimpa mtu moyo. Nilimpa kweli. Tukawa na mipango mingi. Nikawa namuibia na hela Mwakabana nampa yule dada. Na nilikuwa nimeokoka, sio kwamba kumpa moyo sio kwamba hatujaokoka. Kupenda sisi tunapenda wote hata tuliokoka. Au unasemaje babangu? Babangu naye anakubali. Sio lazima aseme. Nikampa. Dada akagundua nimempa moyo. Watu akigundua umempa moyo wako, umeacha kumpa Mungu, atakunyanyasa. Niko kazini kule Boko kule, niliachaga kazi kwa sababu ya mtu niliyempa moyo. Mchana tu tumetoka kuongea, asubuhi tena niko kwenye maombi. Nimefunga naombea swala la kuoana mimi na yeye. Sasa kuna ndoto niliota mbaya. Niliota kuna mtu ameingia kwenye uhusiano wetu, ni kama anataka kumbadilisha yule dada ili tusioane. Nikasema nimsimulie hii ndoto, kumbe ananitafutia sababu ya kuniacha. Nikamwambia unajua hapo nimeweka zile nini earphones zile. Yaani nafanya kazi, niko maabara, natoka huku earphones ziko kunaongea tu nalie niliyempa moyo. Wananiona muda wote nasema huko nafanya hiki, yaani sikati simu. Nikamwambia unajua bwana, tuko kwenye maombi lakini Mungu kuna kitu amenionyesha. Nimeona mtu fulani anafanya 1 2 3. Kumbe una mpango wa kuniacha, sio? Nikamwambia hapana, ni ndoto. Hiyo ndoto ni ukweli. Nikamwambia itakuwaje ukweli wakati ni ndoto? Hapana, tumeachana. Tumeachanaje tena? Nikajua masiala.
Nikakimbia, nilikuwa na wanafunzi, nikakimbia pembeni. Hapo siwezi tena kuongea na wanafunzi. Nikaambia ni ndoto, nakwambia ni ndoto. Yaani naongea, yeye yuko nyumbani huko kwao, ni ndoto. Anasema hiyo ndoto ni ukweli. Wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi kuota ndoto ya uongo. Naambia sikiliza, Mungu anasema yaliyo sirini ni ya kwake, aliyoyaweka peupe ni ya kwetu. Anataka tuombe hii ndoto isitokee. Anasema hapana, umepanga kuniacha. Yaani kila ninachoeleza, aliyepanga kukuacha, hata ungemueleza kizuri anakuacha. Kumbe amepata jamaa mmoja yuko balozi wa Korea. Kwa hiyo ananitafuta njia ya kuniacha ili akamtafute wa ubalozi wa nini? Wa Korea. Mimi naanza kulia, usiniache. Niko haleluya. Nilimpa moyo. Nilianza kulia, nikajirekodi na kujirekodi. Unajua moyo ukimpa mtu unachanganyikiwa, hata akili zinaondoka. Nikajirekodi, nikaposti status nalia. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa pale, walikuwa wananiheshimu sana. Akatoka mbio darasani, akapokonya simu, akaenda kwenye status akafuta. Unalia kwenye status wewe? Futa. Sielewi chochote anachoongea. Nasema haiwezekani. Nikaenda kwa askofu wangu mmoja, nikamwambia Bishop kana fulani. Na bahati mbaya yale mahusiano ya kuanzisha bishop hajajua. Kwa hiyo unaanza mbali sasa kumwambia. Unaanza sasa, baba kuna jambo lilikuwa inaendelea. Anakuambia jambo gani? Unaanza kwenda mbali kwa sababu ulimficha. Kumbe ni hasara ya kumficha baba yako kiroho. Akaambia vipi? Nikamwambia ni fulani baba. Na baba ananiheshimu, anajua ni jamaa fulani hivi lijasiri. Lakini lilimpa mtu moyo. Mtu amenyafoa moyo, ujasiri umeondoka, analia kama mtoto mpaka makamasi. Nasema baba nisaidie, arudi huyu, nimempa moyo. Baba katoka pale na kamati yake. Yaani hivi kama Bishop Masanja na kamati yake akina Dr. Ezekiel na wanaenda kumuomba binti. Binti akiamua kuchukua moyo kuchana, huwezi kuamini. Wakakaa naye akasema ameota ndoto. So wanamuomba. Niliingia kwenye maombi ya siku 4 ambayo siombi chochote, kavu, natembea tu, sili chakula, sifanyi nini, nasema tu atarudi tu, atarudi tu. Yaani hicho ndo naongea, sili, moyo unauma. Nikampigia mzee Mwakabana, mzee, na pale nyumbani alikuwa anaona nikitoka ibadani pap kwenye gari nyumbani, sisalimii mabinti. Sasa utakuja kuoa wewe kweli? Kumbe kuna mtu huko amenikamata. Namwambia mzee, siwezi, kuna mtu huko ameniacha. Baba akasema, na wewe unaachwaga? Nikamwambia baba, akaanza kunifokea. Wewe ni umeenda Dar es Salaam kufanya kazi na kusoma, mapenzi ya nini? Unajua moyo ukiharibika hujui kama anayeongea ni baba. Nikamwambia baba nyamaza. Yaani nimechanganikiwa, sielewi chochote. Mzee akashangaa, nyamaza, unaniambia nini? Baba akasema nisamee mwanangu. Inabidi naye aanze kunisimulia vile alivyo zamani. Yaani anajaribu kunifariji maana ameona nimechanganyikiwa. Nikamwambia baba njoo unisaidie kuongea naye toka mkoani. Na mimi ni mtoto wa mwisho, kwa hiyo ninachoongea ni cha kusikiliza. Wakapigiwa simu kaka zangu, wengine toka Arusha, wengine toka Mbeya, wanakimbia kuja Dar es Salaam kumuomba msamaha binti. Sikudanganyi. Akafuatwa binti yuko Tabata. Tabata ameajiriwa tena analipwa sijui 150,000, lakini anaombwa. Mkolea amemkamata. Wakaomba, wakienda kumuomba msamaha anakubali. Asa nimekubali. Wananipigia simu amekubali. Na furahi. Alafu yeye ndo ananipigia, akiondoka anapiga simu. Anasema we mjinga sikiliza. Haleluya. Nahubiri habari ya amani ya kweli. Nilinyanyasika mwaka mzima. Naomba msamaha mwaka mzima. Nakwambia ukweli. Ulipoisha mwaka nikamwambia inatosha. Siwezi kusimulia, alionyesha dharau yote. Na sikuwahi kumfanyia ubaya.
Nikaambia ikiwa sikuwahi kukufanyia ubaya, sijui nilisema vibaya na umeninyanyasa hivi kwa sababu yako, bora ungekuja kuniambia tu tumeachana kwa amani. Kwa sababu hiyo hautoolewa isipokuwa kwa neno langu. Ilikuwa ni moyo unauma. Usiseme mtumishi alikosea. Moyo hapo natamka hayo moyo. Usitamke vitu ukiwa kwenye hasira. Na nilikuwa mtumishi mpaka leo dada hajaolewa. Juzi tu hapa nimetoka yani nifuata kaniomba msamaha, nataka niolewe, niachilie. Nikasema sasa nitafunga maombi sasa uolewe sasa. Umeteseka na ya kutosha. Ameachwa na wanaume wengi mno. Kwa anaponisimulia, moyo wa binadamu wowote hata kama ni mtumishi unafurahi kwamba ni umelipizwa. Hapa watakatifu kiwaambia sasa, no mimi sinaga kisasi. Una kisasi wewe moyoni wewe.